Sanjar, mimi napigiwa simu Yombo navamia wanajeshi na ile domo yake refu kakamata huko. Mimi nikajua wasema Yombo kashakufa tupeleke kimaiti kijini kwao, kumbe bado ipo zima. Mimi napigiwa simu naambiwa Yombo kajifanya yeye Zee Bombwe, kumbe Zee Bombwe ni mwanajeshi na wamepiga sana Yombo, sijui hata kama maji naweza meza. Basi we nenda kamwangalie Yombo.
Ah, we ndo mwanajeshi namba ngapi?
Baba, acha kunifanyia kejeli, nimeshakwambia ukweli wote. Mimi nimekwambia ni tamaa tu ndo ziliniponza, na ngoja nikwambie ukweli, bosi wangu ndo alonituma. Yaani siwezi kufa peke yangu, acha nikasingizie waje wakabinue hizo ndevu hapa. Siwezi, yani mimi ndo nimefanywa hivi jamani, mgongo sio ya kwangu, miguu sio ya kwangu, siwezi kufa peke yangu, ngoja nikasingizie. Yaani baba, yule baba ukitaka uamini, kabadilishe nguo uje uongee naye, utaniamini ninavyokuambia. Haki ya Mungu nakwambia.
Natumai ameshafika, ngoja niende ofisini narudi. Ole wako unanidanganya.
Ngoja nimsubiri huyu mwenye ndevu kamshikio wa ndoo. Yaani leo nitakachomfanya huyu hatokani anisahau hata siku moja.
We Yombo, kwa nini nachokoza watu? Nachokoza wanajeshi? Tangu lini wewe kuwa wanajeshi?
Ebu tuliza mdomo nikupashe.
We natuliza domo mimi kama nani?
Akwambia wewe mwenye mdomo kafa tisikilini. Nisikilize kwa makini. Kwanza walio nikamata walikutukana. Mimi nikasirika kwa sababu bosi wangu alitukanwa. Alafu kumbe sio wanajeshi. Kwanza picha linaanza eti yo yule bosi wako, bosi gani yule buye bosi chokola. Wewe ungekuwa ungefurahi. Tena wakaongeza eti yo yule bosi wako, yeye ni bosi au kenge mwenye bleach. Nikasema jamani, tena wakaongezea huna cha kuwafanya. Wameongea mengi.
Afu kumbe hawa mbuzi hawajui kama mimi ndo rawate?
Yaani bosi nakujua mikwala yako, wakija waambie wewe ndio mwanajeshi original, wengine hao wote wanafoji. Tena uamshie dude tupate na ratiba ya kuzika mapema.
Nani iko zamu hapa? Nataka nani iko zamu?
Nimesikia umeita aliyoko zamu, wewe ndo bosi wake Yombo?
We nauliza mimi kama nani? We najua mimi mbuzi kabisa wewe, mimi ndo wanajeshi yenyewe.
Ah, so wewe ndo jeshi yenyewe.
Mimi ndo jeshi, mimi ndo sungusungu, mimi ndo mugambo, naweza nukisha kituo zima au nichome moto ili wewe amini. Yombo ambia hawa.
Utakufa vibaya wewe muhindi wa kuedit wewe, you will die. Kweli bosi hawakujui.
Kwanza kwa nini nakamata fanya kazi yangu? Toa ndani.
Sawa mkuu, nimekuelewa, samahani sana. Basi naomba twende ukaandike zamana kwa ajili ya kumtoa Yombo. Twende basi, chumba kipo kule cha kuandikia zamana.
Mimi nilikwambia nini? Subiri hapo nikakutoe, subiri nije Yombo.
Habari kwa ufupi, marehemu alikufa kashangaa. Haya bosi, nenda. Yombo.
Kule liko pelekwa mimi ndo likoenda wewe.
Tena kwa ulioongea wewe, nahisi umepelekwa mbali kuliko mimi. Kwanza vipi miguu inaendeleaje hapo?
Alafu we shenzi ndo umesema wale sio wanajeshi? Wamerukisha mimi samba soti, wametembelea devu mimi. Nimepanda ngazi. Yombo wewe ndo chomesha mimi.
Hapa mbona robo? Mimi nimekula tangawizi na chai ya moto pembeni, tena haina sukari. Hapa nilipo mdomo unawaka moto kama nimepiga busu injini ya ndege. Kwa hiyo nataka je nikuhadisie, yaani itakiwa uje uone mwenyewe kama hivyo. Na kwa taarifa yako hapa hakuna wa kututoa. Labda umpigie huyo wakala wako wa Zambia aliyoko nyumbani, huyo mkeo aje atutoe.
We Yombo shenzi sana wewe.
Wewe mzee keza nini humu ndani au hamjatosheka?
Ni huyu baba anasema yale mazoezi kayazoea, hakuna mapya.
Baba, sisikilize Yombo. Mimi hakuna, mimi sina shida. Hii Yombo inanopoka tu. Baba, pole kwa kazi ilonipa. Mnajua mmechoka sana au kuna kazi nyingine?
Yaani hapa kazi zipo nyingi, atakuja afanye mkeo, si anakuja. Najua akifika hapa atabwatuka tu, atafanya kazi, atapiga deki mpaka juu ya paa.
Alafu wewe mbona unaongea sana wewe mzee, shida nini?
Ndo nilichoambulia shuleni kuongea, nilipata division 1.
Haya, njoo ongee huku na majani, utafyeka mpaka maneno yaishe. Toka nje, toka, toka nje. Mdomo huu nyie, mdomo mbaya.
Mungu najua lipa. Haya nenda toka nje mambio wewe.
Na wewe hapo unaicheka, njoo cheke na choo.
Ndo yamekuwa hayo baba.